Wabunge wa kaunti ya Makueni wametishia kumwondoa gavana wa kaunti hiyo Kivutha Kibwana iwapo hatokubali kupitisha bajeti yao ya shilingi bilioni 1 za kaunti hiyo. Haya yanajiri siku moja tu baada ya gavana Kivutha Kibwana kutishia kujiuzulu kufuatia shinikizo la wabunge hao kumtaka apitishe bajeti hiyo tata.
Mizozo ya bajeti katika kaunti inaendelea kuzonga shughuli za ugatuzi, na kaunti ya Makueni sasa inatishiwa kukosa gavana wake Kivutha Kibwana ambaye ametishia kujiuzulu kutokana na mzozo wa wabunge wa kaunti. Huku serikali kuu ikitengea kaunti ya Makueni shilingi bilioni 5 kwa shughuli zake zote, mawakilishi wa kaunti hiyo wanamtaka gavana wao kupitisha bajeti ya kuendeleza shughuli za bunge pekee kutoka shilingi milioni 88 hadi bilioni 1. Gavana Kivutha Kibwana amelazwa hospitalini kwa kile kinachotajwa kama shinikizo la damu, na malumbano kama haya yanazorotesha zaidi hali yake. Katika ukurasa wake wa mtandao wa Facebook, Kivutha aliandika kuwa shinikizo hilo kutoka kwa mawakilishi wa kaunti yanakwenda kinyume na maadili yake ya uongozi.
With the assembly, we are budgeted for 966 million. With the executive, I think we are budgeted for around 3 point something billion.
Kikundi cha wanaharakati kwa jina la Makueni Lobby Group kimesema kuwa wanamuunga mkono gavana wao. Vilevile mwenyekiti wa kundi hilo Ben Mulwa amesema iwapo mzozo huo hautatatuliwa kabla ya siku ya Jumatatu wiki ijayo, wataanza kukusanya saini kutoka kwa wakazi wa Makueni kumtaka Rais Uhuru Kenyatta kufutilia mbali bunge zima la kaunti ya Makueni.
And as residents, we want to remind them that we are the ones actually who elected them and who sent them to those offices. And we still have the right and we still have the capacity to recall all of them.
Kamati ya sheria ya bunge la Senate imesema watafanyia marekebisho sheria za usimamizi wa kaunti ili kuondoa nguvu kwa wabunge wa kaunti kupitisha bajeti zake ili kuzima migogoro kama hii. Mohamed Mahmud, KTN Leo.